Julai 25 kila mwaka nchini Tanzania huadhimishwa siku ya mashujaa. Siku hii ilifanywa kuwa siku ya mashujaa baada ya wapiganaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ waliotoka Uganda wakati wa vita vya Kagera kupokelewa nchini siku ya Julai 25 mwaka 1979. Mapokezi hayo yalifanyika katika kijiji cha Bunazi, Missenyi huko mkoani Kagera. Ni katika siku hii ndipo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza rasmi kumalizika kwa vita kati ya Tanzania na Uganda. Nguvu ya majeshi ya Tanzania katika vita hiyo na Uganda ilikuwa na jumla ya divisheni moja ya vikosi maalumu. Division iliyopigana iliitwa Division ya 20 iliyoundwa na brigedi za 201, 205, 207, 208 na brigedi ya Kagera. Pia kwa vikosi maalumu au kama inavyofahamika kama Task Force iliundwa na brigedi ya 206 na brigedi ya Minziro. Kumbuka, tunaposema brigedi inamaanisha ni kikundi cha wanajeshi chenye idadi ya maofisa na askari kati ya 3,000 mpaka 5,000 kama ilivyo kwa mfumo wa majeshi mengi duniani. Leo tunakuletea wasifu wa makamanda 20 wa ngazi za juu wa JWTZ walioongoza wapiganaji katika vita ya Kagera kama inavyofahamika nchini Tanzania, au vita ya ukombozi kama inavyofahamika huko nchini Uganda. Mimi ni Shafi Khamis.
Na nia ya kumpiga tunayo. Apigwe Nduli Amini! Apigwe Nduli Amini! Apigwe Nduli Amini! Nduli Amini apigwe!
Kamanda wa kwanza ni Luteni Jenerali Abdalla Twalipo. Huyu wakati wa vita ndiye alikuwa mkuu wa majeshi. Jenerali Twalipo ndiye alikuwa kiongozi wa juu wa JWTZ, akitoa amri kulingana na maelekezo na amri alizopokea kutoka kwa aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, yani Rais Julius Kambarage Nyerere. Twalipo ambaye alistaafu na cheo cha jenerali aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi mwaka 1974, na baada ya ukuu wa majeshi mwaka 1980 alishika nyadhifa za uwaziri wa ulinzi na baadaye waziri wa nchi ofisi ya rais. Ni miongoni mwa maofisa walioongoza JWTZ ambao waliingia jeshini tangu wakati wa ukoloni. Wa pili ni Meja Jenerali Tumainieli Kiwelu. Kiwelu akiwa mnadhimu mkuu wa JWTZ ndiye aliyepewa jukumu la awali la kuongoza vikosi vya majeshi ya Tanzania kuondoa vikosi vya Uganda vilivyokalia eneo la kaskazini la mto Kagera. Vikosi hivyo vya Tanzania vilikuwa chini ya divisheni ya 20 iliyoundwa mahususi kutekeleza jukumu hilo. Kiwelu ambaye baadaye alikuja kustaafu na cheo cha jenerali aliwahi kuwa mnadhimu mkuu wa JWTZ mara tatu kwa vipindi tofauti tofauti. Alikuwa ni mmojawapo wa vijana wasomi wa mwanzo kuingia jeshini baada ya uhuru wa Tanganyika, ambapo alishika vyeo mbalimbali jeshini ikiwemo kamanda wa chuo cha maafisa wanafunzi wa JWTZ, mkufunzi wa kambi za wapigania uhuru na mkuu wa brigedi ya Kusini. Pia aliwahi kuwa mkuu wa mikoa ya Rukwa, Kagera na Tanga. Watatu ni Meja Jenerali David Msuguri. Huyu alipewa uongozi wa divisheni ya 20 iliyokuwa inaongozwa na Meja Jenerali Kiwelu baada ya kukamilisha misheni ya kuyaondoa majeshi ya Uganda mkoani Kagera.
Kwa sababu nilisema maneno kwenye milima ya Kigayaza, Kabweba, kwenu nyinyi, nikawaambia sasa umefika wakati tumeambiwa tumule huyo.
Msuguri alipewa jukumu la kuingia ndani ya Uganda na kukamilisha kazi ya kumwadhibu Idi Amini na majeshi yake. Kivita alipewa jina la utani la Jenerali Mtukula kufuatia kipigo alichokiteremsha kwa majeshi ya Uganda yaliyokuwa yamejichimbia katika eneo la Mtukula. Msuguri alikuja kustaafu na cheo cha jenerali na kushika nyadhifa ya ukuu wa majeshi tangu mwaka 1980 hadi mwaka 1988. Naye ni miongoni mwa maofisa walioongoza JWTZ ambao waliingia jeshini tangu wakati wa ukoloni.
Wanne ni Brigedia Silas Mayunga. Huyu ndiye aliongoza brigedi ya 206 ya JWTZ ambayo iliukamata mji wa Mbarara nchini Uganda. Wakati vita ikiendelea mnamo mwezi Machi 1979 alipandishwa cheo na kuwa meja jenerali akiongoza task force iliyoundwa ikijitegemea kutoka division ya 20. Lengo la task force aliongoza Mayunga ilikuwa ni kusafisha vikosi vya majeshi ya adui yaliyokuwa maeneo ya magharibi ya Uganda. Mayunga alistaafu na cheo cha luteni jenerali, ambapo pia aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mkuu wa mkoa wa Singida na Kilimanjaro, na kisha kuwa balozi wa Tanzania nchini Nigeria na DRC. Watano ni Brigadier James Luhanga. Huyu ndiye aliongoza brigedi ya 208 vita ilipoanza. Brigedi ambayo ndiyo ilikuwa ya kwanza kuingia kwenye maeneo yaliyokuwa yamekaliwa na majeshi ya Uganda mkoani Kagera. Baada ya majeshi ya Uganda kuondolewa kwenye ardhi ya Tanzania, brigedi yake alimkabidhi brigedi ya Michael Mwita Marwa kuendelea na awamu ya pili ya vita. Luhanga ambaye kitaaluma alikuwa rubani wa ndege vita, alikuja kustaafu na cheo cha meja jenerali na kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mkuu wa mkoa. Wa sita ni Brigedia Michael Mwita Marwa. Huyu aliongoza brigedi ya 208 hadi mwisho wa vita. Brigedi ya Marwa aliongoza vikosi vya Tanzania mpaka mashariki ya Uganda katika miji ya Sorot, Moroto na Kaabong. Naye alikuja kustaafu na cheo cha meja jenerali. Aliwahi pia kushika nyadhifa za ukuu wa mkoa. Naye ni miongoni mwa maofisa walioongoza JWTZ ambao waliingia jeshini tangu wakati wa ukoloni. Wa saba ni Brigadier Haj Faki. Huyu aliongoza brigedi ya 205 ambaye aliongoza vikosi vya brigedi yake kuelekea mji wa Masaka, lakini alimwachia brigedi hiyo brigedi ya Herman Lupogo baada ya yeye kupelekwa kuiongoza brigedi ya Kagera. Brigedi ya Faki aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali jeshini na katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kama waziri. Wanane ni Brigadier Herman Lupogo. Huyu aliongoza brigedi ya 208 na baadaye 205, ambapo hadi kufikia mwezi Aprili 1979 alirudishwa nyumbani na kumwachia brigedi ya 205 Brigedia Muhidin Kimario. Inaelezwa kuwa katika mapigano eneo la Sembabule, vikosi vya brigedi ya 205 havikufanya vizuri, kupelekea rekodi mbaya kwa mara ya kwanza tangu waingie Uganda. Vikosi vya JWTZ kuonekana kurudi nyuma kutoka eneo la mapigano. Lupogo aliwahi kuwa mkuu wa chuo cha maofisa wa JWTZ na alishika nyadhifa mbalimbali jeshini na serikalini. Alistaafu na cheo cha meja jenerali. Wa tisa ni Brigedia Muhidin Kimario. Huyu alijiunga vitani mnamo mwezi Aprili 1979 kwenda kuongoza brigedi ya 205 baada ya brigedi ya Lupogo kurudishwa nyumbani. Aliongoza brigedi mpaka mwisho wa vita, akipita miji ya Mubende, Kiboga, Masindi, Gulu mpaka kaskazini mwa Uganda katika mji wa Moyo walipokutana na brigedi ya 206. Kimario alikuja kustaafu na cheo cha meja jenerali na aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mkuu wa mkoa, waziri wa ulinzi, waziri wa mambo ya ndani na mkuu wa mamlaka ya ustawishaji makao makuu ya Dodoma. Wa kumi ni Brigadier John Butler Walden. Huyu aliongoza brigedi ya 207 baada ya kuingia nchini Uganda. Aliviongoza vikosi vyake akiwa bega kwa bega na wapiganaji wake kutembea kwenye ardhi ya oevu na tope kwa zaidi ya siku nzima wakati wa mpango wa kuushika mji wa Masaka. Walden aliwahi kuwa mwambata wa kijeshi nchini Uingereza na alikuja kustaafu na cheo cha meja jenerali. Wa 11 ni Brigedia Imran Kombe. Huyu aliongoza brigedi ya 201 hadi mwisho wa vita, akipita miji ya Nakasongola, Lira mpaka Kitgum kaskazini mwa Uganda. Kombe aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mnadhimu mkuu wa JWTZ na mkurugenzi wa usalama wa taifa wa Tanzania. Wa 12 ni Brigedia Roland Makunda. Huyu aliongoza brigedi ya 206 iliyokuwa inaongozwa na Silas Mayunga kabla ya kuteuliwa kuongoza task force.
Brigedi hii ndiyo iliyopigana na vikosi vya Amin uelekeo wa magharibi mpaka kaskazini magharibi ya Uganda. Makunda kabla ya vita alikuwa mkuu wa kwanza wa vikosi vya majini vya JWTZ, yaani Navy. Alikuja kustaafu na cheo cha Meja Jenerali. Wa 13 ni Brigedia Adili Takadiri Kitete. Huyu aliongoza brigedi ya Minziro iliyokuwa chini ya Task Force aliongoza Silas Mayunga. Kabla ya kuongoza brigedi hiyo alikuwa afisa mkuu utendaji kazi kivita na mafunzo wa brigedi ya 206. Huyu alikuja kufariki baada ya vita, hata kabla ya kustaafu akiwa na cheo cha brigedia. Wa 14 ni Kanali Abeid Tumbi. Huyu ndio alikuwa mkuu wa mizinga yote mikubwa iliyotumika vitani, ambaye Waganda walihisi mizinga hiyo inarushwa moja kwa moja kutoka Tanzania. Kwa bahati mbaya, Kanali Tumbi naye alifariki akiwa bado mtumishi wa jeshi baada ya vita ya Kagera kuisha akiwa na cheo cha kanali. Wa 15 ni Brigedia Moses Nnauye. Huyu alikuwa kamisa wa siasa wa JWTZ. Wakati wa vita, Nnauye aliongoza vikundi vya hamasa na propaganda. Alikuwa na wajibu wa kuhamasisha wapiganaji vitani, na kazi kubwa aliifanya baada ya wapiganaji wa JWTZ kuanza kuvunjika moyo baada ya mapigano ya Lukaya. Ilibidi makamanda wa JWTZ kushirikiana na Nnauye wafanye kazi kubwa kurudisha morali ya wapiganaji. Wa 16 ni Kanali Richard Mwilipanga Lupembe. Huyu alikuwa afisa mkuu wa utendaji kazi kivita na mafunzo wa divisheni ya 20 chini ya Meja Jenerali David Msuguri. Hadi mwisho wa vita alifanya kazi hiyo kama msaidizi wa Msuguri. Alikuja kustaafu na cheo cha brigedia na kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mwambata wa kijeshi. Wa 17 ni Kanali Amir Omari Ruzegaya. Huyu alikuwa mkuu wa utendaji kazi kivita na mafunzo wa brigedi ya 207 mpaka vita vilipomalizika. Alikuja kustaafu na cheo cha meja jenerali baada ya kutumikia jeshi katika nyadhifa mbalimbali. Wa 18 ni Kanali Gideon Sayore. Huyu alikuwa mkuu wa utendaji kazi kivita na mafunzo wa brigedi ya 208 wakati wa vita. Sayore alikuja kustaafu na cheo cha meja jenerali baada ya kushika nyadhifa za mkuu wa chuo cha maofisa wa jeshi Monduli na baadaye kuwa mnadhimu mkuu wa JWTZ. Wa 19 ni Kanali Said Said Kalembo. Huyu alikuwa mkuu wa utendaji kazi kivita na mafunzo wa brigedi ya 205 wakati wa vita. Alikuja kustaafu na cheo cha meja jenerali baada ya kushika nyadhifa mbalimbali jeshini ikiwemo mwambata wa kijeshi. Aliwahi pia kuwa mkuu wa mikoa ya Ruvuma, Tanga na Morogoro. Wa 20 ni Luteni Kanali January Kisanko. Yeye alikuwa mkuu wa utendaji kazi kivita na mafunzo wa brigedi ya 201 wakati wa vita. Naye alikuja kustaafu na cheo cha meja jenerali baada ya kushika nyadhifa mbalimbali jeshini ikiwemo mwambata wa kijeshi. Ukiachana na makamanda hawa, walikuwepo makamanda wengine wengi katika ngazi za vikosi vilivyokuwa chini ya brigedi na vikosi vya msaada na huduma vilivyokuwa chini ya division na makao makuu ya JWTZ. Kwa ujumla wao, makamanda hawa wote pamoja na maofisa na askari walikuwa na mchango uliotukuka katika kuhakikisha Tanzania inashinda vita hiyo. Endelea kufuatilia The Chanzo. Mimi ni Shafii Khamis.